Tulia tu kidogo. Si uko na mimi mchungaji mwema. Tulia uwe na amani. Unajua nitakupa, mama atakuja, utapata maziwa, utanyonya. Sawa? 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 Yes. Hamjambo watoto wazuri. Huyu rafiki anatamani akutana na mama yake, maana ndiyo saa yake halisi. Lakini mimi kama mchungaji mwema ninatambua amechoka, alikuwa amepotea, nahitaji nimbebe nimpeleke nyumbani. Akikutana na mama yake atanyonya. Mama yupo, sio na shaka. Watoto ninyi mliokaa pale Monduli ya Arusha, nasikia mnasubiri kwa hamu, ninawaona mko watatu. Huyu kondoo leo naye anashangaa kwa nini yuko hapa mbele yako. Baba yangu alinifundisha kuchunga. Babu yangu ndiye alikuwa maarufu zaidi kuchunga na kujali mifugo, kufanya kazi, fimbo ya pekee. Nikiona adui ninampiga. Kondoo huyu hana shaka, analia tu kwa sababu ana njaa. Lakini nami nimekuwa nina watoto wengine hapa. Hey, watoto njoni niwafundishe jinsi ya kuchunga na kutunza kondoo. Watoto wawili wavulana. Mmoja ni Arelik. Hebu njooni vijana. Wale vijana wawili, njoo wewe kaa tu hapa rafiki yangu. Nataka wale wawili waje wasimame hapa. Ninyi kaeni tu hapa, kaeni tu hapa, kaeni hapa. Na wale wawili, vijana wawili wale waje. Sasa Arelik na mwenzako njooni hapa, njoo. Ninyi kaeni. Watoto wawili naotaka kuwafundisha kuchunga wako wapi? Wale wawili nataka kuwafundisha. Areliki yuko wapi? Areliki. Usimekaa hapo, njoo hapa nikufundishe. Wewe umejitoa kuchunga. Haya, simameni ninyi wawili. Kumbe ndio mna nguvu za kuchunga. Sogeni, mmoja asimame hapa na mmoja asimame hapa. Mnaona? Sasa kondoo mdogo huchungwa kwa kubebwa. Sawa? Niangalie vizuri, huchungwa kwa kubebwa. Hawezi kwenda na kondoo wakubwa. Na sasa wewe ninakupa uchukue kondoo huyu, nione unavyoweza kumbeba na kumchunga vizuri. Hebu msindikize kule mkachunge kondoo. Mpo tayari kujifunza? Gift, nimekuona pale hivi ni Kimara ile umeketi kujifunza. Gift, tulia, utajifunza leo. Na Genesis, tulieni leo, kuna jambo la kujifunza. Katika somo la leo tunataka tujifunze adui asiye na sikio. Kila mtu ashike sikio lake. Nione. Sasa siku moja itokee huna sikio kabisa, huna sikio, huna sikio. Lakini huyu ni adui asiye na sikio. Akiambiwa neno hajui cha kufanya. Hata ninyi watoto mlioko Samehil, unamfahamu adui asiye na sikio? Leo tutajifunza tumfahamu huyu adui asiye na sikio. Palikuwa na vijana wawili ambao waliishi na baba yao, walipendwa sana, aliwafundisha wakawa na tabia nzuri. Vijana hao wawili wanaokuja walijua nini wafanye, waliambiwa jinsi ya kuchunga kondoo, waliambiwa jinsi ya kupalilia shamba, nao walifundishwa hata kufanya ibada. Kwa hivyo kila wakati walifanya jambo lao kama vile baba yao alivyoambia. Vijana hawa walifanya kwa umakini, kwa ustadi, ila mmoja alikuwa anafanya vizuri. Sema vizuri, vizuri, vizuri. Hawa vijana wawili wanaokuja walikuwa wanafanya vizuri kwa umakini, makini. Njoo pale mbele kwa umakini, rafiki yule akuone kwa umakini kabisa. Na wewe njoo hapa, njoo hapa hivi wakuone wale watoto wengine hapa, hapo hapo. Walikuwa wanafanya kwa umakini mambo yao. Baba yao aliwapenda, aliwajali, aliwafundisha kwamba kuna Mungu, Mungu ni pendo.
Mungu ni rafiki, Mungu anaabudiwa, Mungu anaheshimiwa, Mungu anahitaji sifa, Mungu anataka watoto wazuri wanaomheshimu, wanaofanya mapenzi yake, lakini sharti mfanye kazi. Nao siku moja baba alikuwa ameshawafundisha, wakaanza kupanga kuni zao kufanya ibada kwa haraka, maana walijua ibada ni ya muhimu. Wakawa wanapanga, wanapanga. Hey, unaona anavyopanga? Wanapanga, wanapanga. Angalia, angalia, sogea hapa, sogea hapa uone. Sogea, sogea, sogea. Uone vizuri. Wanapanga kwa haraka, wanapanga kwa haraka, wanapanga kwa haraka, wanapanga. Kijana mdogo na kijana mkubwa, kijana mdogo na kijana mkubwa. Hebu angalia wanavyopanga kwa ustadi. Wanapanga wakijua nini wanapaswa kufanya. Mungu anapaswa kuabudiwa, Mungu anapaswa kutolewa sadaka, Mungu anapaswa kuheshimiwa. Walipanga vizuri. Ehe, ehe, huyu hajapanga, msogeza kidogo, utaona tu kijana mmoja hapo anajaribu kuwa makini. Ehe, hata mimi najua anapaswa kupanga hivyo. Ehe, kama hivyo. Ehe, wakanapanga vizuri, wanapanga vizuri. Halafu kwa vile baba aliwafundisha kwa makini, wakaleta sadaka zao, wakakimbilia haraka, wakaleta sadaka zao. Maana Mungu alitaka kila mmoja atoe sadaka ya mnyama. Na ndivyo Adamu aliwafundisha baba yao. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Kabil na Habil au Abel, na mwingine anaitwa Kain. Yule kijana mkubwa, ona, alileta mboga mboga, matunda, nyanya. Geuka hivi kidogo akuone wale watoto wazuri wanavyopanga. Geuka tena, geuka hivi. Wao wanakuona. Ona, hebu muone hata anavyogeuka. Wa ajabu huyu. Hata hivyo kwa napanga vibaya vibaya. Kumbe kulikuwa na kitu ndani yake kiwa kimeanza siku zote. Analeta matunda, lakini Mungu alikuwa amewaambia watoe sadaka ya mnyama kondoo. Nimesema nini? Kondoo, mnyama kondoo. Na yeye Abel akamweka mnyama wake kwenye madhabahu ili atoe sadaka. Mungu akaipokea. Kondoo ametulia sasa, anajua ni wa sadaka, akatulia. Lakini Kain, sadaka yake Mungu hakuikubali, maana alikosea. Ni kweli ameleta mazao, lakini haikuwa sahihi. Na alipomtazama mwenzake, akamtazama mwenzake, akapata wivu na hasira, akamchukua wakaenda kule mahali, mchukue rafiki yako, akamchukua wakaenda. Unajua nini kilitokea? Kumbe kwa Kaini kuna jambo ambalo lilikuwa limeanza kutokea. Wivu. Sema wivu. Kwa besi kabisa, wivu. Sogeza mic nikusikie, nisikie besi yako. Wivu.
Wivu.
Wivu. Wivu ni hali inampata mtu kutoka moyoni. Kuna kuwa na kafukuto, mwenzako amekuzidi darasani, amekuwa wa kwanza, wewe unapata wivu, unapata kakitu fulani, unapata hasira, unaanza kumchukia tu, kumchukia tu. Eti mwenzako amefanya vizuri, akafanya vizuri, akapika vizuri, mama akamwambia asante mtoto nakupenda, unaanza kupata wivu. Hebu kunja sura. Kunja kabisa. Mtoto tukunje sura. Sasa moyoni nako panakuwa na sura nayo inakuwa, mbona mfanyi sura inakuwa na moyoni. Huo wivu ukiendelea ukiendelea unakuja kusababisha jambo, waweza kusababisha hatari, waweza kumpiga mwenzako, waweza kumdhuru, waweza kujiharibu mwenyewe, waweza kupata msongo, waweza kujichukia. Wivu ni hatari, na ilivyozidi ikawa hatari. Kaini akaondoka akaenda kwa mdogo wake, akamwita pembeni mahali pa maficho, akampiga, akamuondoa uhai. Kuondoa uhai, akamuua, akamfanya asiweze kula. Mtoto wa miaka 3 asiweze kula, asiweze kunywa, asiweze kulala, akatulia hivyo, akawa amekufa, hana uhai kwa sababu ya wivu. Sasa sikiliza. Je, wewe kuna rafiki yako unamwona anakuzidi, anavaa nguo nzuri, unaanza kumchukia tu, ameimba vizuri, unamchukia. Sikiliza, haifai, Haifai. Hebu tusome kitabu hiki cha Yakobo 3:16, halafu tukimaliza tutaomba na kuwapa zawadi ya wimbo. Yakobo 3:16. Nani leo anakwenda kusoma? Nani anasoma? Pendo anakwenda kusoma, na sisi tunaweza tukaangalia kwenye kiambaza tukaona vizuri. Yakobo 3:16 na 18.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko.
Turudie kidogo. Kwa maana penye wivu na
Na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu.
Tusome fungu la 18.
Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Nimeipenda Biblia yako. Sasa tusome kwa sauti wote, kwa kuangalia mbele wote. Kwa maana penye wivu na ubinafsi ndipo penye machafuko ya kila tendo ovu. Wapenda amani, wapendao katika amani huvuna mavuno ya haki. Tafuta amani, usitake wivu, acha ubinafsi, acha, haifai. Tuombe. Rafiki anayekwenda kuomba, simama rafiki yangu uombe. Rafiki ametoka Dar es Salaam akaja hapa, amepewa nafasi ya kuomba. Uombe Mungu atusaidie tuache wivu. Baada ya ombi tutakupa zawadi ya wimbo, tutaondoka. Omba rafiki.
Tuombe, tupige magoti tupate kuomba.
Haya, omba.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nasema asante kwa wema wako na ulinzi wako. Imekupendeza mpaka tulipofika kwenye hili kanisa. Yesu, naomba na bariki watu wa vitambo pia na wabariki wahudumu pia na mahubiri ambayo yako hapa kwenye Karatu Net Event. Wote ambao wako hapa, watoto, vijana, wachungaji wote na vitambo vyote vikabarikiwe.
Amina.
Mungu tubariki, tuongoze, tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amina. Huyo ni mwinjilisti mzuri. Simama wakuone pembeni pale. Unatoka Dar es Salaam, unaitwa nani? Aston. Haya, pokeeni zawadi wimbo huo sasa, halafu
Ni ahadi yake kwamba atarudi kuja kuchukua wanaompenda. Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele? Ninatamani, je, watamani maisha ya umilele?
najua
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Areriki.
Najua atarudi kutuchukua juu, tuishi naye Mungu maisha ya umilele.
Wow. Mbarikiwe. Lete baba na mama yako kesho, kuna mambo mazuri na makini. Bwana awakubariki. Watoto wazuri, mstari wa kwanza, chukua zawadi zetu hizi, matunda yetu, twende nayo, maanake Kaini hana faida tena. Chukua taratibu, tunakwenda. Saidia, chukua na hiki. Watoto tunawapenda, Mungu awalinde.